Lakini likawa linawakataza hawa wanaovua Jumamosi. Ikafika wakati muda umekuwa mwingi, wanakatazwa, wanapewa mawaidha, hawasikii. Hawa wakatazaji wakagawika makundi mawili. Kundi moja likachoka kutoa mawaidha, likasema bwana, tushawaidhi tulipowaidhi, lakini hawasikii, kwa hiyo sasa tuwaache tu, washathibitikiwa na adhabu. Kundi moja likaendelea kuwa bado wanaendelea kuwapa mawaidha japo kama hawasikii. Sasa hawa ambao wao walichoka kutoa mawaidha, wakafika wakati wakawakataza hawa waliokuwa wakiendelea kutoa mawaidha kwamba jamani, hawa watu tushawaambia mara nyingi sana hawasikii, kwa nini mwaendelea kujihangaisha kupoteza muda wenu kuwawaidhi watu ambao hawasikii? Allah akitaka atawaadhibu au atawaangamiza tu, basi waachieni, hakuna faida kuwaidhi kwenu. Hawa waliokuwa wakitoa mawaidha wakasema, twajua kwamba hawa watu ni wabishi na wakaidi, lakini sisi tutaendelea kuwawaidhi hata kama hawasikii tunalowaambia. Tunachotafuta sisi kwenda kutoa udhuru mbele ya Mola wetu kwamba tumefanya kazi aliyotupa ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, tukapate kutoa udhuru kwamba sisi tumefanya, hatukuacha kuambia hawa. Kwa hiyo tunawaambia haya mambo, wakifanya wasifanye, sisi tunatafuta udhuru wa kwenda kutoa kwa Mola wetu, isije ikaonekana kwamba sisi hatukuambia, hatukufanya juhudi. Kwa hiyo hatuachi kuwaambia, tutaendelea kuambia ili tukapate sababu ya kusema kwamba ya Rabbi, hawa tuliwaambia na wewe wajua, tulijitahidi mara zote lakini hawakusikia. Kutafuta usalama. Ndio anasema Allah, wa idh qalat, wakumbushe Muhammadi liliposema ummatun, kundi, minhum, miongoni mwa Mayahudi, lima ta'idhuna qauman, mbona kwa nini mnawawaidhi watu ambao Allahu muhlikuhum, Allah akitaka atawaangamiza tu, au muadhibuhum, au atawaadhibu adhaban shadida, adhabu kali. Qalu, wale wenye kutoa mawaidha wakasema, twafanya hivi sisi maadhiratan ila rabbikum, kwa sababu ya kwenda kupata udhuru kutoa kwa Mola wenu. Wala'allahum yattaquna, na yawezekana wakaacha hawa. Mtu unawezekana akawa mbishi, ukamwambia siku nyingi asisikie, lakini iko siku akafika pahala akagubuka, akaona haki, akaacha yale maovu. Yawezekana pia wakaacha hawa. Wadhkur ayuha rasulu, wakumbushe ewe mtume, hina kanati jamaatun minhum, pale lilipokuwa kundi miongoni mwa Mayahudi, tanhahum, likiwakataza wao, an hadhal munkar, kutokana na uovu huu wa kuvua, watuhadhiruhum minhu, na kuwahadharisha na jambo hilo. Faqalat laha jamaatun ukhra, likasema kuambia kundi hili kundi jingine, likasema lima tunasihuna au tansihuna jamaa, kwa nini mnawapa nasaha kundi ambalo Allahu muhlikuha, Allahu ataliangamiza fi dunia, hapa duniani, bimartakabathu, kwa kile walichokifanya, minal maasi, katika maasi, au muadhibuha yaum alqiyama, au atawaadhibu siku ya kiyama adhaban shadida, adhabu kali. Qala nasihuna, wakasema wale waliokuwa wakitoa nasaha, nasihatuna lahum, nasaha zetu kwao, maadhiratun ila Allah, tunataka tukapate kutoa udhuru kwa Allah, bifi'li ma amarana bihi, kwa kuwa tumefanya kile alichotuamrisha, minal amri bil ma'rufi, katika jambo la kuamrisha mema, wanahyi anil munkari, na kukataza mabaya, hata la yuakhidhna bitarki dhalika, ili asije akatuadhibu Allah bitarki dhalika, kwa kuacha jambo hilo. Walaallahum yantafiuna bilmauidha, lakini pia inawezekana wakanufaika na hawa kwa mawaidha hayo. Fayaklauna, wakaachilia mbali, amma hum fihi, kile ambacho walikuwa nacho, min almaasiya, katika maasi. Basi falamma nasu, wakati walipopuuza, ma dhukiru bihi, kile walichokuwa wakikumbushwa na wale watu wa dawa, kilichotokea anjaina alladhina, tuliwaokoa wale ambao yanhauna anisui, waliokuwa wakikataza maovu. Wa akhadhna alladhina, Tukawakamata wale ambao dhalamu, waliodhulumu kwa kufanya maasi, tuliwakamata biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya sana, bima kanu yafsukuna, kwa yale waliokuwa wakiasi. Falamma nasu, wakati walipodharau na kupuuza, ma nuhu anhu, ma dhukiru bihi, kile walichokumbushwa, walikuwa wakikumbushwa. Sasa walipopuuza yale mawaidha ambayo wakipewa, falamma nasu, wakati walipodharau na kupuuza, manuhu anhu ma dhukiru bihi, kile walichokumbushwa nacho, anjaina alladhina, sisi tuliwaokoa na adhabu yetu wale ambao yanhauna anisui, ambao wakikataza maovu, wale tuliwaokoa wale. Wa akhadhna, na tukawakamata alladhina, wale ambao dhalamu, waliodhulumu kwa maasi, tukawakamata biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya sana tukawaadhibu, bima kanu, kwa sababu ya yale waliokuwa yafsukuna, wakiasi. Hapa kuna makundi matatu kama tulivyosema, Lakini sasa hapa yametajwa mawili. Makundi matatu. Kuna kundi ambalo likikataza uovu, kuna kundi ambalo likikatazwa, na kuna kundi ambalo lilikuwa halikatazi bali likiwakataza wakatazaji. Tuko pamoja? Allah katika adhabu kataja makundi mawili, kwamba lile lililokuwa likikataza maovu aliliokoa, na lile lililodhulumu kwa kufanya maasi liliangamizwa, liliangamizwa. Hili lililonyamaza limenyamaziwa nalo, kwa sababu malipo yanakwenda min jinsi la amali, wanasema Waarabu, aljazau min jinsi la amali, malipo yanakwenda kwa mujibu wa amali zao. Wao walikuwa wananyamaza huku nyuma, lakini walikuwa na waliingia kwenye ukatazaji, Lakini walichoka. Hawa ni watu wale wenye jazba. Kuna watu wanakuwa na jazba, wana imani kweli kweli, kali kweli kweli, wakwambia leo na kesho hujafanya bwana, mwachilie mbali basi, sikumbwaza hao. Sasa walikataza, lakini baadaye walichoka. Kwa nini kila siku tuwaambia maneno haya haya? Wakafika pahala wakawa sasa hawatoi lolote, wao tu hawafanyi maasi, wanamtii Allah, lakini wale wanaofanya maasi wanawaachia kama walivyo. Na hawa wakiwakataza, jamani, msijihangaishe, hawa watu washathibitikiwa na adhabu, kwani mwajihangaisha? Kuwaidhi kwenu hakuleti manufaa, waachieni Allah waangamize, au atakwenda kuwaadhibu akhera huko. Allah anasema alipoleta adhabu aliwaokoa hawa wakatazaji na adhabu ile, lakini wale ambao walifanya maasi aliwaangamiza kwa adhabu mbaya. Hawa ambao walikuwa hawakatazi, walionyamaza, Allah naye kawanyamazia. Je, nao waliangamizwa au waliokoka? Sijui kama tuko pamoja. Na ndio maana kuna ikhtilafu za maulama hapa kwenye hili kundi la tatu, Wapo, ziko riwaya zimekuja sema hili nalo liliokolewa, lakini Allah kalinyamazia kusudi kwa sababu halistahiki kusifiwa. Kwa hiyo halikutajwa kwamba limeokolewa au vipi, lakini kuna riwaya nasema liliokolewa nalo hili. Kwa hiyo walioangamizwa ni wale waliofanya nini? Maasi. Hawa hawakuangamizwa kwa sababu hawakufanya maasi. Lakini kuna riwaya zinasema na wao waliingia kwenye adhabu kwa sababu kule kutokukataza ni katika kuasi. Kwa hiyo kuna ikhtilafu za maulama. Allah mwenyewe hakulitaja ili kundi vipi lilikuwaje, nalo aliliokoa au aliliangamiza. Kataja mawili tu, tuliliokoa hili lililokataza uovu na hili lililofanya dhuluma tuliliadhibu. Hili jengine Allah kalinyamazia kama walivyokuwa wakinyamaza wao, Allah naye kanyamaza, hakutaja aliwafanya nini, kwamba aliwaokoa au nao aliwatia adabu. Hapo ili tupate funzo jamani, kwamba tusiwe na hasira sana kiasi hicho, kwamba mtu umwambia leo na kesho na kesho kutwa na kufika pahala sema bwana we mwachie, au usimwachie, endelea mpaka siku uondoke duniani. Usiache kumwambia mtu mambo mema na kumkataza mabaya, hata akiwa mbishi kiasi gani, utapata wewe kwenda kutoa sababu kwa Allah kwamba ya Rabbi, mimi nilijitahidi kwa mujibu wa kile ulichoniwajibishia mimi kukifanya, mimi nimefanya. Kwa sababu Allah anasema innama ala rasulina albalaghul mubin, wajibu wa mitume yetu ni kufikisha. Wewe wajibu wako ni kufikisha. Wewe huwezi kumuongoa mtu, si kazi yako kwamba eti kwa kuwa hafanyi tena ndio unyamaze. Wewe si kazi yako, la alaika alla yazaka, si kazi yako akiwa mtu hakutakasika. Wewe wala hutakwenda kuulizwa kwa nini fulani hakuongoka. Utakwenda kuulizwa kwa nini hukumwambia. Kwa kila mmoja ana wajibu wake, afanye wajibu wake. Wajibu wako wewe ni kuamrisha mema na kukataza.
Wajibu wa mkatazwaji ni kukatazika na kutekeleza amri ya Allah. Sasa wewe, yeye atakapoacha kufanya wajibu wake, isikupelekee na wewe kuacha wajibu wako. Ndio ile Allah anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumi alla ta'dilu, isikupelekeeni ule ukorofi wa watu na nyinyi kutokufanya uadilifu, kutokufanya sawa. Eti kwa kuwa mtu mkorofi tena nawe akupelekee kufanya ukorofi. Aa, kwa kuwa yeye hakubali, isikupelekee wewe kuacha kutekeleza amri ya Allah ambayo kwa kuwajibishia ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Endelea kuamrisha hata kama yeye hasikii, kwa sababu kila mmoja atakwenda ulizwa kwa yake. Naam. Falamma a'radha al-usat, wakati walipopuuza wale walioasi, amma dhakarahum bihi, wakaachana na yale waliokumbushwa nayo, alwaidhuna, na wale wenye kutoa wadhi, walam yakufu, na wakawa hawakuacha, anjaina alladhina nahu, tuliwaokoa sisi wale waliokataza, anil munkar, waliokataza uovu, min aladhabi, tukawaokoa na adhabu. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawakamata wale waliodhulumu, bi'tidai, kwa kufanya uadui wao, bisaidi, kwa kufanya kuvua, yauma sabti, siku ya Jumamosi, tukawakamata biadhabin shadidin, kwa adhabu kali, bisababi khurujihim, kwa sababu ya kutoka kwao, an taati llahi, kwenye taa ya Allah, wa israrihim, na kuendelea kwao, ala almaasiya, kufanya maasi, tuliwaadhibu. Falamma atau, wakati walipofanya jeuri, amma nuhu anhu, kutokana na kile walichokatazwa nacho, kulna, tulisema tu, lahum, kuambia wao, kunu kiradatan, kuweni manyani, sijui makima, khasiina, waliokula hasara. Kiburi, amma nuhu anhu, na kile walichokikatazwa, wanakatwa wanaendelea kuvua tu. Kulna lahum, tulisema kuambia wao, kunu kiradatan, kuweni makima, geukeni manyani, khasiina, wenye kula hasara na wenye kudhalilika. Falamma tajawazu alhadda, wakati walipopiuka mpaka, fi isyani llahi, katika kumuasi Allah, takabburan wa inada, kwa kiburi na inadi, walam yattaidhu, na akawa hawakuwaidhika. Kulna lahum, tulisema kuambia wao, ayuha alghusatu, enye maasi, kunu kiradatan, kuweni manyani, adhillaa, wenye kudhalilika. Fakanu kama aradna, basi wakawa kama tulivyotaka sisi, wakawa manyani. Innama amruna, kwa sababu si vinginevyo amri yetu sisi, lishai, kwa kitu, idha aradnahu, tunapokitaka, an nakula lahu, kiambia tu hicho kitu, kun, kuwa, fayakunu, kikawa. Kwa ufupi waligeuzwa makima, lakini sio hawa, maana huwa tuambiwa wale makima wale tunaowaona walikuwa watu, sio hawa. Hawa ni makima ambao asilia waliumbwa makima, wale waligeuzwa manyani kweli, lakini baada ya siku tatu Allah akawaangamiza wakafilia mbali, waligeuzwa manyani. Na wa idh ta'adhana, wakumbushe tena Muhammad Mayahudi hawa, ta'adhana rabbuka, pale alipotangaza Mola wako kuwatangazia Mayahudi kwa ubishi wao, akasema la yab'athanna, nyinyi Mayahudi kwa sababu ya ubishi wenu, wallahi la yab'athanna alaihim, atawapelekea dhidi yao, ila yaumil qiyama, tena mpaka siku ya Kiyama. Man, atawapelekea watu ambao yasumuhum, ambao watawaonjesha wao su aladhabi, adhabu mbaya sana. Inna rabbaka, hakika Mola wako, la sari'ul iqabi, ni mwepesi wa kuadhibu. Wa innahu, lakini hakika yeye, la ghafurun, pia ni msamehevu, rahimu, na ni mrehemevu kwa wenye kutaka msamaha. Wa itadhana rabbuka, wakumbushe alipotangaza Mola wako kuambia Mayahudi, la yab'athanna alaihim, atawapelekea juu yao, ila yaumil qiyama, tena atakuwa juu yao mpaka siku ya Kiyama. Nani? Man, hiyo ndio mafuulu bihi, eh? Atawapelekea man, watu ambao yasumuhum, ambao watawapa wao au watawaonjesha wao su aladhabi, adhabu mbaya sana. Tena wataendelea kupata kichapo hicho mpaka siku ya Kiyama. Inna rabbaka lasari'ul iqabi, hakika Mola wako ni mwingi, ni mwepesi wa kuadhibu. Wa innahu, na hakika yeye, la ghafuru, ni msamehevu mwenye kuomba samaha, rahimu, na ukiomba msamaha ni mrehemevu, anakurehemu. Na hichi ndicho ambacho Allah amekisema, na Mayahudi hivi ndivyo walivyo na ndivyo watakavyokuwa. Allah akasema atawapelekea wa alaihim, watu ambao watakuwa juu yao, manake watawatawala wao na watatawaliwa mpaka siku ya Kiyama, na wakipewa adhabu mbaya sana. Hili limefanyika. Mtu wa mwanzo ambaye Allah aliwapeleka kwao ni Musa mwenyewe alayhi salam. Aliwaadhibu sana, akawapiga sana na akawalipisha fidia, jizia, wakawa wanaishi kwa kulipa jizia, maana hawana sehemu ya kuishi. Kwa hiyo wanaishi kama ni wageni, wanalipa jizia. Jizia kawaida alipa mtu ambaye si mkazi wa nchi ile, ameomba himaya na anakaa pasi na kufanya vurugu wafanya Islam, analipa jizia. Wakawa wanalipishwa kodi ya kichwa na Musa alayhi salam. Wakaendelea hivyo hivyo, Allah akawapelekea mwingine baada ya Musa, akawapelekea jamaa mmoja Mnasara akiitwa Bakhtansar. Bakhtansar yule ambaye katajwa kwenye suratu Bani Israila. Allah anasema fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidi fajasu khilala diyari. Sema utapokuja ahadi yetu ya kwanza, sema tutawapelekea ibada lana, waja wetu, uli ba'sin shadidi, wenye mapigo makali sana, fajasu khilala diyari, watapita mpaka ndani ya majumba wapige. Na ndivyo ilivyotokea. Bakhtansar akawa anawadunda mpaka ndani ya majumba, anaingia ndani ya jumba, kamata, piga, toa nje. Wakaendelea kupata kichapo. Baada ya kuondoka Bakhtansar, Allah akamleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye kaja akawapa kichapo Mayahudi. Tuwajua, nafikiri tushasoma sira, mpaka aliwahamisha pale Madina. Kuna wale wengine aliwakamata wote, aliwachinja, akawakata kichwa mpaka kukachimbuliwa mitaro inapita damu zao. Haikwisha hapo. Baada ya Nabii Muhammad sallam, Allah akawapelekea Hitler. Si mnamjua Hitler nyie, mwamjua kuliko ninavyomjua mie. Akawapa kichapo naye alichowapa. Uzembe twaufanya sia, watupa kichapo sie, si ndio? Lakini kwa mujibu wa ahadi ya Allah watapata kichapo. Mtume kasema hakitasimama kiyama mpaka Allah atawapeleka watu wa kuwachapa Mayahudi wafike kudhalilika kabisa, ndio kiyama kitasimama. Kwa hiyo watafikia wakati huu watachapa tena, na watakuja kupata kichapo chengine akija Nabii Isa alayhi salam, ndio atakuja kumalizia kazi. Hii ni laana ambayo Allah amewapa. Lakini tufahamiane, sio kwamba kila Israeli jamani mkorofi, tuelewe vizuri eh? Maana wengine wakisikia Israeli Mayahudi wajua Israeli yote haifai. Hapana, wapo Waislamu. Lakini hii ndio ahadi ya Allah, wale watu watapata kichapo. Na kuna aya Allah amesema kwamba hawa ni watu ambao hawaishi ila wataishi bihabli minallahi wa habli minan nas, kwa kupata kusapotiwa aidha na Allah au kwa kupata msaada wa watu. Ndio maana waishi pale walipo kwa msaada wa watu ambao ni Marekani wanawasaidia. Kama si hivyo, pale pale shekhe kila siku wachinjwa kama kuku pale na Palestina, katwa vichwa, ripuliwa, anatoka Mfalestina mmoja anaingia katikati ya kundi la Mayahudi, anajiripua, anaondoka na 10, 20, 50, ajua yeye. Hii ndiyo laana ambayo wataendelea kuipata iliyotajwa na Allah. Allah alishatangaza hilo. Wadhkur, kumbuka Muhammadi, ayuha rasul, wewe mtume, idh a'lama Allahu, pale alipotangaza Allah i'laman sarihan, matangazo yaliyokuwa ya haraka ya wazi kabisa, La labsa fihi, matangazo ambayo hayana utata ndani yake, kwamba vipi, la yusallitanna ala alyahudi, atawasalatishia mayahudi, man, watu ambao yudhilluhum, wa kuwadhalilisha, wa yuhinuhum, na kuwadharau, fi hayatihim, katika maisha yao, dunia, ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Inna rabbaka ayuha rasul, hakika mola wako ewe mtume, la sari'ul iqabi, ni mwepesi wa kuadhibu, liman asahu, kwa mwenye kuasi, hata mpaka innahu kad yuajilu lahu aluquba, amefikia kuwaharakishia adhabu hapa duniani, fi dunia, kwa sababu ni mwepesi wa kuadhibu. Wa innahu, na hakika yeye Mwenyezi Mungu, la ghafurun lidhunubi, ni msamehevu wa kusamehe makosa, mantaba, kwa wale wenye kutubia, min ibadi, katika waja wake, rahimun bihi, ni mwenye huruma sana kwa wanaohurumia. Waqata'nahum, asema tukawagawa, fil ardhi, katika nchi hii au katika ardhi, umaman, makundi kwa makundi, tumegawagawa. Kwa hiyo hawa sasa wamefarikishwa kwa sababu hawana pa kuishi. Waqata'nahum, tukawagawa, fil ardhi, katika ardhi, umama, makundi tele. Shekhe, kila pahala wapo hapo, sababu hawana pa kuishi, makundi tele. Lakini minhum salihuna, wako waliokuwa wema, msidhani kwamba wote ni wakorofi. Wako Waislamu wazuri wema wamo, minhum, ambao ni wachache, wa minhum duna dhalika, na wengine kinyume cha wema kama vile majini. Wabalaunahum, na tukawajaribu hawa, bilhasanati, kwa kuwapa mema, manake kuwapa riziki nzuri, anawapa maisha mazuri, saa nyingine anawajaribu. Wasayiati, na kuwapa mambo mabaya, manake anawapa maradhi, mitihani saa nyingine. Lengo la kuwafanya hivi, laallahum yarjiuna, ili wapate kurudi katika taa. Waqata'nahum, tukawagawa, fil ardhi, katika ardhi, umama, makundi mbalimbali. Minhum salihuna, miongoni mwao wako wema, wa minhum, na wengine, duna dhalika, ambao si wema. Wabalaunahum, na tunawajaribu kwa kuwapa mitihani mbalimbali, bilhasanati, tunawajaribu kwa kuwafanyia mema. Saa nyingine wanafanywa mambo, maisha yaenda mazuri kabisa, hii wanatahiniwa, je, wafanye kiburi kwa sababu mambo yaenda vizuri. Wasayiati, na wanajaribiwa saa nyingine kwa kupewa mambo mabaya, mitihani mbalimbali. Laallahum yarjiuna, ili wapate kurejea kwa Mola wao. Wafaraknahum fil ardhi, tukawatofautisha tukawagawa katika ardhi. Wamazaknahum, na tukawachanilia mbali, fiha, kwenye ardhi, tawaifu, makundi mbalimbali. Baada an kanu mujtamiina, baada ya kuwa walikuwa kitu kimoja. Minhum salihuna, wako waliokuwa wema, alqaimuna bihuquqi llahi, ambao wanasimamia haki za Allah, wa huquqi ibadi, na haki za waja wake. Wa minhum, na kuna wengine, almuqtasiduna, waliokuwa kati na kati. Wa minhum, na kuna wengine, almusrifuna, wenye kufanya israfu, ala anfusihim, kuzifanyia fujo nafsi zao wenyewe, bilmaasi, kwa kufanya maasi. Wakhtabarnahum, na tukawatahini, bilyusri, kwa kuwapa maisha mazuri, wal usri, na maisha magumu, rajaan, kwa kutaraji, an yarjiu amma hum fihi, warudi kwenye kile walichonacho, waachane nacho. Fakhalafa min ba'dihim, kikaja baada ya Mayahudi hawa. Fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada ya Mayahudi hawa, khalfun, wakorofi. Khalfun, wakorofi, yani baada ya hawa Mayahudi waliokuwa wakifanya maasi ya kuvua Jumamosi, tuko pamoja eh? Allah anasema baada ya hawa si wakorofi, wengine khalfu, wakorofi kuliko wao wa mwanzo. Hao bwana walikuwa wakorofi zaidi kuliko wao wa mwanzo. Adha'u alkitaba, wao wakakipotezea mbali kitabu cha Taurati, hawakifuati. Kazi yao ikawa ni rushwa tu, mashekhe wao, shekhe rushwa kwenda mbele. Anachaguliwa shekhe, aekwa pahala, ahukumu watu, anapokea rushwa, apindisha maneno. Hawa wengine wanawaambia wale, jamani, msifanye hivyo, msichukue rushwa, msichukue rushwa. Akitokezea yule kafa pale, akiwekwa mwingine, huyo akikataza naye achukua mshiko vile vile. Ndo kama haya kwetu. Wewe utapiga kelele, bwana, watu wanakula wanaiba, wanaiba bwana serikali, si ndio? Shekhe, na wewe ukichaguliwa, wewe ukiwekwa pale utakuwa mwizi.
Kikaja kikorofi, wakorofi kweli kweli. Kuna khalfu, lamu ikiingia kasira sakna khalfu inakuwa ni yule aliyekuja kufanya vibaya, ni muovu, anakuwa khalfu. Na kwa fataha khalafu, khalafu inakuwa ni mtu ambaye anafanya vyema. Khalfu kwa sakna lamu. Fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada ya wale Mayahudi wa kwanza khalfu, wakaja wakorofi, warithul kitaba, wakaja wakarithi kitabu cha Taurati. Basi walipokirithi kitabu, yaakhudhuna, wao wakawa wanachukua ardha hadha aladna, mapato hadha aladna, haya machache, yani ya duniani. Yaakhudhuna, wakawa wanapokea ardha, mapato hadha aladna, haya machache, yani mapato ya kidunia ndio machache. Wanatumia Taurati kwa ajili ya kupata mapato ya kidunia basi. Wayakuluna, wakiambiwa mashehe, msipindishe hukumu, fuateni Taurati isemavyo, wanasema sayughfaru lana, tutaomba msamaha, Allah atatusamehe. Yani mtu afanya kosa, ajua kosa, lakini nitaleta istighfari baadaye, Allah atanisamehe. Ndio jawabu lao linakuwa hilo, sayughfaru lana, tutasamehewa, tuomba msamaha. Wa in yatihim gharadhu mithluhu, na likija pato jengine kama lile, yaakhudhuhu, wanalichukua vile vile. Yani rushwa hizo jamani. Allah anauliza, alam yaakhudhu alaihi, hivi hawakuchukua juu yao mithaqul kitabi, ahadi ya kukipokea kile kitabu, kwamba alla yaqulu ala Allahi, ya kwamba wasiseme kumsingizia Allah illa alhaqa, isipokuwa waseme kweli tupu. Wadarasu ma fihi, na wayasome yaliyomo ndani ya kitabu kile. Wadarul akhira, na mji wa akhira, khairu, ni bora sana, lakini lilladhina yattaquna, kwa wale wenye kujiepusha na maasi. Afala taaqiluna, hivi hamjui hilo, hamna akili? Fakhalafa min ba'dihim, wakatokea baada ya Mayahudi wa mwanzo khalfu, wakorofi, warithul kitaba, wakaja kurithi kitabu cha Taurati. Yaakhudhuna, wakawa wanapokea ardha, mapato, rushwa, hadha aladna, mapato haya machache ya dunia. Wayakuluna, na wakikatazwa wanasema sayughfaru lana, tutasamehewa, tutaomba msamaha. Wa in yatihim aradhu, lakini sasa hivi aomba msamaha, akija mwingine akimwambia shekhe, mimi nina kesi na mtu fulani, shekhe chukua hii bwana nipindishie kesi, anachukua anapindisha. Ndio anasema wa in ya'tu wa in ta'tihim aradhu wa in ya'tihim aradhu mithluhu, likija pato jengine kama lile, yaakhudhuhu, pia wanapokea. Alam yu'khadhu, kwani hapakuchukuliwa alaihim, juu yao, mithaqul kitabi, mithaku, ahadi ya kupokea kitabu cha Taurati, ya kwamba alla yakulu, kwamba wasije wakasema ala Allahi, dhidi ya Allah, illa alhaq, isipokuwa waseme haki tu, wasiseme uongo. Sasa leo wanasema uongo, mtu anahukumu sivyo, anasingizia ile ndio hukumu sahihi, kumbe sio. Wadarasu ma fihi, na kwamba wayasome yaliyomo ndani ya kitabu kile, wawasomee watu, hawawasomei. Wadarul akhirah, na pia mji wa akhira wakaambiwa khairun, utakuwa mwema na bora sana, lakini lilladhina yattaquna, kwa wale wenye kujikinga na maasi. Afala taaqiluna, hivi hamna akili, hamuelewi hicho kitabu? Fajaa min ba'di haulai, wakaja baada ya hawa ahlu sui, wakaja watu wabaya, yakhlufunahum, wakaja kuwakaimu wale. Khalifa ni kukaimu Akhadhu taurata, wakaichukua Taurati, min aslafihim, kwa waliopita nyuma yao, wakaipokea kutoka kwa wanyuma wao. Yaqraunaha, wakawa wanaisoma, wala ya'lamuna wala ya'maluna bima fiha, lakini hawayafanyii kazi yaliyomo. Ndio kama sisi twaisoma sana Qur'ani, lakini hatuifanyii kazi. Wakawa wanaisoma Taurati lakini hawaifanyii kazi yaliyomo mule. Yaakhudhuna mataa dunia, wakawa wanapokea starehe za dunia, arradi, ambazo ni mbaya.
Rishwa, wanapokea rushwa. Litaharifihim kitabullah, kwa ajili ya kubadilisha kitabu cha Allah, wanabadilisha. Walhukma, na pia wanabadilisha hukumu, bighairi ma anzala fihi, kinyume na iliyoshushwa. Wayamununa, na wanatamanishana anfusahum, nafsi zao, bi anna Allah, ya kwamba Allah sayaghfaru lahum, atawasamehe dhunuba, makosa yao. Wa in yaatihim mata'un dunyawi, na vile vile yakiwajia starehe za kidunia nyingine wakiletewa zahidu ambazo ni duni sana, yaakhudhuhu maratan ba'da marra, wanapokea mara kwa mara. Alam yaakhudhu Allah al-uhuda, Allah hakuchukua ahadi kwao, walmawathika, na mikataba mizito, ala haulai, juu ya hawa, ya kwamba alla yakulu ala Allahi, ya kwamba wasije wakasema dhidi ya Allah illa alhaqa, isipokuwa waseme haki, duna tahrifi, pasi na kuigeuza na au tabidili ya kubadilisha haki hiyo. Walam yakun tarkuhum lilamali bilkitabi, na haikuwa uwachaji wao wa kukiacha kitabu anjahali, si kwamba waliacha kufanya kazi kwa sababu ya jahili kwamba hawakijui. Waliacha kufanya kazi hali wakijua, bal kana ala ilmi, walikuwa wana elimu wakijua vizuri. Faqad qara'u ma fi, waliyasoma yaliyomo mule, waalimuhu, na wakayafahamu. Lakini fadhambuhum, kosa lao ashaddu, likawa ni kubwa zaidi. Halikuja kosa kwamba hawasomi, wakisoma sana. Kosa lao likawa ni ashaddu, kubwa sana, ya kwamba wasoma hawafanyi kazi. Wadaru al-akhira, na mji wa akhira, wa ma fi dari al-akhira, na yaliyomo katika mji wa akhira, min naimin, katika neema daimi zilizokuwa za kudumu, khairun min dhalika almataa, ni bora kuliko hizo starehe zaila zenye kuondoka. Lilladhina yattaquna Allah, kwa wale wenye kumuogopa Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Afala yaqilu haula, hivi hawafahamu hawa alladhina yaakhudhuna hadha almataa zahidi, ambao wanapokea hizi starehe duni zahidi duni kabisa. Annama aaddahu Allah, hawafahamu kwamba kile kilichoandaliwa na Allah lilmuttaqina, kwa wacha Mungu, fil akhira, katika mji wa akhira, khairun wa abqa, ni bora na ndiyo chenye kubakia. Hawalielewi hilo. Walladhina yumassikuna bilkitabi, na wale walioshikamana na kitabu, wa akamu salata, na wakasimamisha sala, inna, hakika sisi, la nudhiu ajra almuslihina, hatupotezi malipo ya wenye kufanya vyema. Walladhina yumassikuna, na wale wenye kushikamana bilkitabi, na kitabu cha Taurati, wa akamu salata, na wakasimamisha sala, inna, hakika sisi, la nudhiu, hatupotezi ajra, malipo almuslihina, ya wenye kufanya vizuri. Walladhina yatamassakuna bilkitabi, na wale wenye kushikamana na kitabu, wayamaluna bima fihi, na wakafanyia kazi yaliyomo humo, wayuqimuna salata, na wakasimamisha sala, bilmuhafadha, wakasimamisha sala kwa kuhifadhi, ala awqatiha, nyakati zake, wa shuruti, na sharti zake, wa wajibatiha, na wajibu wake, wa sunaniha, na pia na sunna zake. Sayujazihim Allah, atawalipa Allah, ala amalihim, kwa matendo yao hayo. Fallahu la yudhi'u, Allah hapotezi ajra man amilahu salihu, ujira kwa yule aliyefanya mema. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, idha nazala adhabu llahi, inaonyesha kwamba ikishuka adhabu ya Allah ala qaumi, kwa watu, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, basi ikishuka adhabu hiyo, yanjuu minhu, husalimika na adhabu hiyo, man kanu, wale ambao walikuwa yaamuruna bilmarufi, wakiamrisha mema, wayanhauna anil munkari fihim, na wakikataza mabaya miongoni mwao, hawa wanasalimika. Pili, yajibu alhadhar, inawajibika kuchukua tahadhari, min adhabi llah, kutokana na adhabu ya Allah, fa innahu, kwa sababu kad yakunu rahiban fi dunya, adhabu hiyo inawezekana ikawa mbaya sana duniani, kama faala subhanahu, kama alivyofanya aliyetakasika, bitaifatin, kuwafanyia kundi, min bani Israila, katika wana wa Israili, hina, pale ambapo masakhahum, alipowageuza kirada wakawa manyani, bisababi Tamarrudhihim, kwa sababu ya jeuri zao, kawageuza manyani kabisa. Pili au tatu, kataba Allahu ala bani Israil, aliandika au alilazimisha Allah kuwalazimisha Waisraeli dhulla, kuwalazimishia udhalili, wal maskana, na unyonge. Wataadhana, na akatangaza bi an yab'atha alaihim, ya kwamba atawapelekea wao kila muda, muda wote, man, watu ambao yudhikuhum aladhaba, ambao watawapa mateso, bisababi dhulmihim, kwa sababu ya dhulma zao, wanhirafihim, na kutoka na inhirafihim, na kule kutia mambo yao, kuongeza mambo yao katika dini. Inhirafi, harafa, asili ya harafa ni kuongeza chumvi jamani, katika nyungu. Chungu kinapikwa ukaenda ukatia chumvi, ndio harafa. Kwa hiyo hurafu maana yake ni yule mwenye kuongeza ongeza mambo ambayo hayamo kwa ufupi. Huyu anakuja anatia chumvi, huyu anakuja anatia ya kwake. Shehe, nyungu inalika hiyo? Itakuwa hailiki. Kwa hiyo wakaadhibiwa kwa sababu ya inhirafi, kwa sababu ya huko kuongeza ongeza kwao mambo ambayo hayamo. Nne, naimu dunia mahma bada, vyovyote itakavyodhihirika, annahu adhimu, ikadhihirika kwamba ni kubwa tukufu sana, fa innahu qalilun, basi ni chache tu. Hata upate vipi, kama walivyoona wao, analetewa mtu mipesa ili apindishe hukumu, anaona bwana hapa kitita hichi cha pesa hichi, hii poa hii, ni chache tu kwa mujibu wa neema za akhira. Ni tafiha, ni duni sana. Qalilun tafiha, ni chache tena ni dhalili sana, ni duni. Bijanibi, ukilinganisha na naimul akhira, na neema za akhira ambazo daimu zile ni za kudumu. Tano, afdalu a'mali al-abdi, matendo bora ya mja baada al-imani, baada ya kuamini, basi tendo bora baada ya imani ni iqamatu sala, ni kusomesha sala. Kwa nini? Liannaha umudul amri, kwa sababu sala ndiyo uti wa mgongo wa jambo la udini. Dini uti wa mgongo wake ni sala. Kwa hiyo hamna sala ni sawa sawa na mtu kavunjika uti wa mgongo. Ukivunjika uti wa mgongo, maana yake inakuwa kiwiliwili hakiwezi kuwa na movement yoyote. Wa idh natakna aljabala fawqahum kaannahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihi khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sasa hii ndio inatajwa huku mbele. Hapa nyuma tulisoma aya pale Allah aliposema walikuja wakorofi baada ya wale wa mwanzo, wakarithi kitabu, wakawa wanapokea mapato ya dunia, sawa eh? Na wakipata mengine wakikatazwa wasema tutasamehewa sisi, wakiletewa tena wapokea. Allah akasema hivi, kwani alam yukhadhu alaihim mithaqul kitabi, hawakuchukuliwa ahadi ya kitabu kwamba hakuna mkataba ambao Allah alifunga nao ya kwamba wao wakichukue kitabu cha Taurati na wakifanyie kazi, wadarasu mafihi, na wakisome. Tuko pamoja eh? Sasa huo mkataba ni huu unatajwa hapa kwenye aya mbili. Wa idh natakna aljabala fawqahum, wakumbushe Muhammad wakati natakna aljabala, tulipowanyanyulia mlima, faukahum, juu yao, kaannahu dhulla, ikawa kama ni kiwingu. Wadhannu, na walihakikisha, annahu, ya kwamba mlima huo waqi'un bihim, utawasagasaga wao. Tukawaambia khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni tuliyokuleteeni kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na muyaseme muyataje yaliyo muhimu kuwasomea watu, la'allakum tattakuna, ili mupate kujikinga na adhabu zao. Yani kule nyuma tulipita Nabii Musa alayhi salam alipoitwa kwenda kufanya ibada kwa siku 40 ili apewe Taurati, tunakumbuka tulipita punde, akaambiwa achukue watu 70 kwa ajili ya kwenda kushuhudia yale akizungumza na Mola wake. Wale watu kufika kule, Allah nao akafanyeje? Akawaangamiza, baada ya kuwa walikuwa nao wanasikia Musa anavyoambiwa, halafu akamwambia Musa, sikiliza, si hatuamini, twasikia mpaka tumuone, sio tusikie tu. Allah akawaangamiza. Musa akasikitika kwa Mola wake, ya Rabbi, umewaangamiza hawa, ungetaka kuangamiza ungewaangamiza kabla ya hapa na hivi na hivi. Allah akawafufua. Tuko pamoja eh? Badala ya pale sasa Musa alayhi salam alipokuja huku mtaani, tunakumbuka, akakuta watu waabudia ndama.
Tunaelewa eh? Karudi na vibao vyake vile vilivyoandikwa hukumu za Taurati. Alipofika kwa hasira watu waabudia ndama, vile vibao vile alkal alwah, rembea kule vile vibao, wa akhadha birasi akhihi yajuru ilayhi, si ndio eh? Akataka kumtwanga ndugu yake Harun. Yakatokea alotokea, badala ya pale ghadhabu zilipomtoka akaenda akaokota nini? Akhadha alwaha. Sasa akawasomea wale Waisraeli ambao aliondoka nao kule kwenye mlima. Tuko pamoja eh? Akawasomea hukumu zilizotajwa mule ambazo watakiwa sasa na wao wawasomee wenzi wao ili zitekelezwe. Waliposomewa wale wakasema, kwa sheria hizi bwana, hizi ngumu, si hatustaki, hatuwezi. Chukueni mukasomeshe watu. Hatuwasomeshi bwana, hizi ngumu. Wakahawataki kwenda kusomesha watu. Utaona wakorofi eh? Wewe ndio ukasomesha. Wewe na wao nani kamzidi mwenziwe? Utasema hujui au sio? Kweli hujui hata aya moja wewe kweli? Siku zote uko unaenda darasani wewe hujui hata moja wewe. Siku zote uende darasani bado hujui tu. Musa anawaambia jamani, kasomesheni haya mambo, muwasomeshe na wengine na muwahukumie watu. Wakakataa, sema sisi bana hukumu hizo hatuziwezi na hatufanyi. Allah akaupa amri mlima wa Turi Saina akaung'oa. Ndio ile wa idhi imekuja kule kwenye Bakara. Warafana fawqakum tura, eh? Tukakunyanyulieni juu yenu tura, mlima wa Turu, tukasema khudhu ma atainakum bikuwa. Haya shekhe, mlima Allah akaung'oa ule, ukenda ukawafunika tena, yani kivichwa vyao na ulipo ule mlima labda kama hapo kwenye feni. Wanaambiwa sasa, haya si mnakataa, chukueni Taurati mkaisomee, mkasomeshe watu na muifanyie kazi. Hamjafanya hivyo, kitu kinashuka kwenu. Yani kwa ufupi wamewekewa henza. Khudhu ma atainakum bikuwa. Shekhe, walipoona balaa ngoma iko hapo na wadhannu, ndio wadhannu, walihakikisha kwamba hapa sasa twafa. Shekhe, wote haru sujada, waliporomoka wakasujudu. Lakini hiyo sijida ilisujudiwa vipi? Walisujudia kwa kope zao nyusi. Hii nini nyusi eh? Hii nyusi au kope? Nyusi. Wakasujudia huko kwenye nyusi ya kushoto, wakiuchungulia mlima hivi. Na ndio maana kuna leo inasema, na ndio mpaka leo Yahudi yoyote akisujudu lazima anasujudu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanavyoamini kwamba sijida hii ndiyo iliyorejesha adhabu. Ilikuwa ngoma ishakuwa pale, lakini waliposujudi Allah baadaye akafanyaje? Akawasamehe, akaondosha ile ngoma, wakachukua sasa wakaenda wakasoma. Lakini kusoma kwenyewe ndio hivyo, wakapia wabadilisha, wakichukua na rushwa ndani yake. Kwa hiyo sijida ya Mayahudi shekhe ni hivi, kwa sababu sijida hiyo wanasema ndio sijida iliyo nzuri ambayo Allah aikubali, ndio waliosujudu Allah akawaepushia adhabu. Hii ya kukaa hivi hawaoni jua, sio kaja ukasujudu hivyo eh? Sio kasujudu hivyo. Ukasema kumbe ndio hiyo, sio kasujudu hivyo. Kwa hiyo hii ndio ahadi aliyoitaja Allah kwamba hawakuchukua ahadi ya mithaka alkitaba hawa, kwamba Allah aliwekeza kwamba mtachukua mchukue, wakakubali, wakaporomoka kujuu, wakasujudu, basi tutafukua Allah, tutayasoma, tutawasomea watu, tutatekeleza. Alafu kutekeleza kwenyewe ndio huko rushwa nyingi, wanakisoma sana kitabu lakini hawakitekelezi, hawakifanyii kazi. Kuna tofauti gani? Maana tusike tukasema wakorofi eh? Kwani wao na sie lipi lilozidi? Si ndio hivi hivi? Wewe wamsomesha nani? Na ukisomesha wasomesha kama unlazimishwa kuondoa, ndio hiyo maadhira tu kwamba haya bwana, angalau mpate siku japo hiyo moja tu, angalau uwe na wewe nasomesha na mie, si ndio? Lakini hausomeshi kwa lengo la kwamba watu waweze kujua hukumu za Allah wazitekeleze, wamalize. Sijui tatizo ni nini? Tatizo ni husda. Tatizo ni nini? Au kutokuwa na elimu. Ni moja katika mbili, choyo au kutokuwa na nini? Elimu. Aidha Mtu ana elimu nyingi, lakini kwa nini basi hasomeshi yale wadarasu mafihi, kuwasomesha watu ili wayaelewe na wafike pahala wamalize? Ni choyo kwamba nikiwasomesha kila siku na siku zote nikienda nao spidi hawa watakuwa mashehe na wao wakiwa mashehe tutakuwa mashehe wengi, au vipi? Sasa tukiwa wengi tena shehe mimi natajwa wapi? Wataka uweweye tu kila siku. Kuna harusi, ukisogea pale watu shekh tafadhal, wasogezwa wewe mbele. Shehe hata zikiletwa pleti za sahani pale, hiyo inaongezwa nyama nyingi kwa sababu kuna shehe. Uweweye siku zote, hutaki na mwingine afike pahala naye awe shehe. Sasa hicho ni choyo. Basi tu kila siku utasomesha mistari miwili au kama si miwili, pengine wiki nzima, siku hiyo moja, tena siku yenyewe basi. Wiki hii mtu atasoma, akisoma siku hii wiki moja, wiki nne mbele ya kwanza darasa hakuna. Ndio darasa zetu hizo. Kwa hiyo aidha ni choyo katika hali hiyo, husuda tunasema, au ni kutokuwa na elimu, kwamba mtu mwenyewe elimu hana. Sasa akisomesha siku zote si atamaliza jamani, atafilisika. Mimi ninasoma vitabu viwili, au sio? Nyewe mwaniona shekhe, ninasoma viwili. Sasa nikusomesheni kila siku kila siku mapande kwa mapande. Tukimaliza vitabu viwili na kusomesheni nini? Sina cha kukupeni na siwezi kusomesha chengine ambacho sijasomeshwa. Basi inabidi nikunozeeni. Kule kwetu tunasema kunoza, eh? Unanoza kidogo kidogo, usimalize. Nampa mtu aya moja, akitaka ongeza ambia, usende haraka haraka shekhi, hayataki pupa ya mambo, kidogo dogo. Ufahamu unatakiwa sana. Ni kweli ufahamu unatakiwa, lakini utafika wapi? Lini utafika? Mayahudi walikataa kusomesha Taurati mpaka wakaekewa hands up kwa kunyanyuliwa mlima juu yao, wakakubali kwamba sasa tutasomesha ya Rabbi, lakini kusomesha kwenye kukako kwa ujanja ujanja, wanageuza geuza kwenye haki waeka batili. Ndicho kilichofanyika. Wa idh natakna aljabala, wakumbushe tulipoung'oa mlima, fauqahum, tukaupachika juu yao, ukawa juu yao, kaannahu dhulla, ukawa umekaa juu kama kiwingu kimewafunika hivi. Wadhannu, na walihakikisha, hii dhanna hapa sio kudhani, eh? Walihakikisha kwamba annahu, mlima ule wake umbihi utawadondokea juu yao. Tukawaambia sasa, khudhu ma atainakum bikuwa, yachukueni tuliyokuleteni kwa juhudi na kwa nguvu zote, na sikuchukua tu, wadhkuru, na muyataje muyasome, ma fihi, yaliyomo ndani ya hiyo Taurati, la'allakum tattakuna, ili muepukane na adhabu hii ya kuangushiwa mlima. Tupo jamani, eh? Wadhkuru ya Muhammad, wakumbushe Muhammadi, idh tala'ana, pale tulipongoa sisi aljabala mlima, farafa'nahu, tukaunyanyua, fauka bani Israila, juu ya Waisraeli, lamma mtanau, pale walipojizuia, min qubuli, kukubali, ma fi taurati, yaliyomo kwenye Taurati, walikataa, wakaona mazito, hatuwezi sisi. Fasara aljabalu kaannahu, ukawa mlima kama kwamba sahaba ni kiwingu, tudhillu ruusahum, kimefunika vichwani kwao. Wa aikanu, na wakayakinisha, annahu sakitun, kwamba utadondoka, alaihim, juu yao. Waqila lahum, pakasemwa kuambiwa wao, khudhu ma atainakum, yachukueni tuliyokuleteeni, bijiddi, kwa bidii, wajtihadi, na kwa juhudi, wa azima, na kwa azma zote. Wadhkuru ma fi, na muyataje yaliyomo, muyasome yaliyomo humo, min alahkami, katika hukumu mbalimbali, allati, hukumu ambazo sharaaha Allahu lakum, alizoziweka Allah kwenu, wala tansauhu, msizisahau hizo. Rajaa, muzisome kwa kutaraji, an tattaqullaha, mupate kumuogopa Allah, idha kuntum bidhalika, pale mtakaposimamia hayo. Wa idh, wakumbushe tena Muhammad, ahadha rabbuka, Alipochukua Mola wako min bani Adama, kwa watoto wa Adamu, min dhuhurihim, kwenye migongo yao, dhurriyatahum, alipochukua ahadi kwa kizazi chao, wa ashhadahum, na akawashuhudisha, ala anfusihim, wenyewe akawauliza, alastu birabbikum, mimi si ndiyo muumbaji wenu ambaye nastahili kwenda kuabudiwa? Qalu, wakasema bala, kwa nini wewe ndiye? Shahidina, tunashuhudia hilo. Allah akawaambia, antakulu, msije mkaja mkanambia yaumal qiyama, siku ya kiyama, inna kunna, hakika sisi tulikuwa an hadha, kutokana na hili, ghafilina, tulighafilika nalo hatukulijua. Msiniambia hivyo. Wa idh akhadha rabbuka, kumbuka alipochukua Mola wako min bani Adama, kwa watoto wa Adamu, min dhuhurihim, kwenye migongo yao, dhurriyatahum, kwenye kizazi chao. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, alifuta mgongo wa Nabii Adam alayhi salam. Alipoufuta hivi, basi zile mbegu au tunaita spam, sijui jinzi, sijui wale wadudu ambao manawia, hayawanun manawia, wale wadudu ambao wakimanii, ambao tunaambiwa hawaonekani ila bil majhar, tena mijhar iliyokuwa kubwa, si ndogo ndogo. Allah alipofuta mgongo wa Nabii Adam alayhi salam, vile jinzi zote ambazo ziko mgongoni mwake ambazo Allah kazikadaria kwamba hizi zitakuwa binadamu, zitakuwa watoto, zikatoka kwenye mgongo wake zikawa chini. Ilikuwa ni katika uwanja wa Arafa, kuna sehemu inaitwa Yamani, sijui kama hivi, kama sikosei, tupo eh? Halafu na zile zilizotoka mgongo wa Adam nazo zikatoka nazo jinzi zake, sijui kama nafahamika. Yaani wale wa Adamu wakatoka, tupo eh? Na wale waliotoka kwa Adamu na wao wale ambao watawazaa wao na wao wakatoka, na hao waliotoka wale ambao wanao watazaa, mpaka kufikia yaumul kiyama. Sote shekhe tulitolewa tukaitwa hapo. Halafu Allah akatupa uhai na roho, halafu akatusemesha tukachukua ahadi. Akachukua ahadi hii. Je, katupa akili, lakini usema walikuwa kama walikuwa yani vidogo dogo sana vilikuwa sote. Alafu Allah akatoa hii ahadi. Je, mimi si ndiye Mola wenu niliyekuumbeni? Kama niliyekuumbeni si ndo nitakayestahili kuabudiwa? Shekhe tukasema bala wa rabbina shahidna, twalishuhudia hilo kwamba ndio muumbaji umetuumba na sisi tutakuabudu wewe peke yako. Allah akawaambia, jamani, msije mkaja mkanambia siku ya kiyama mkaenda kufanya mafyongo huko duniani, halafu nikija huku mkaja mkanambia a, sisi tulikuwa tunghafilika na ile hatulijui. Msiniambia hivyo. Tupo jamani eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakitasimama kiyama mpaka wamalizike wote wale waliochukua ahadi kuja duniani. Hawaja, ukiona kiyama hakijasimama, hawajesha kuletwa wale ambao walikuweko kwenye uwanja ambao walichukua ahadi kwamba watakuja kumwabudu Mola wao. Siku wakimaliza wale na kitu kimeisha. Kwa hiyo shekhe, sote tulichukua ahadi hiyo, na badala ya pale Allah akaandika riziki zetu, ajali zetu, kila mmoja na riziki zake, pumzi zake na ajali yake itakuwa wapi ni siku hiyo. Wa idh akhadha rabbuka, wakumbushe alipochukua Mola wako min bani Adama, kwa watoto wa Adamu, min dhuhurihim kupitia dhuhuri migongoni mwao dhurriyatahum, kizazi chao, wa ashhadahum ala anfusihim, akakishuhudisha kwa nafsi yao wenyewe wao, ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudisha wenyewe, alastu birabbikum, mimi si ndiyo Mola wenu niliyokuumbeni nitakayepaswa kuabudiwa? Qalu bala, wakasema bala. Kwa nini bwana? Question tag eh? Swali limekuja kwa kukataa eh? Si Mola wenu mimi? Wengesema naam. Wamekataa kwamba wewe siye bwana, au sio? Lakini walisema bala.
Kwa sababu swali limekuja kwa kukataa. Swali likija kwa kukataa, kule kukataa ndiyo kukubali na kukubali ndiyo kukataa. Nyie mnasema question tag, msiniuliza question tag inakuwaje? Shule nilikimbia, najua kuitaja tu question tag, lakini sijui inapatikana vipi. Nyie mwaijua zaidi. Eh bwana, nakutuma hutaki. Ndio hutaki sio? Ukisema naam, sio eh? Umekubali eh? Maana yake kukubali ndio kukataa. Eh bwana, nakutuma ndio hutaki, kusema a. Maana yake vipi? Umekataa, maana yake ndio umefanyaje? Ndio umekubali kwamba sio sitaki bwana, nataka. Tupo. Alastu birabbikum, mimi si ndiyo Mola wenu? Bala, hawakusema naam. Sawa eh? Ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi? La, au sio? Ndio ile ile la bala. Umeondoka bi kawa la eh? Naweza kusema bala au la. Kukataa ndio kukubali, kukubali ndio kukataa. Wakasema bala, kwa nini bwana wewe ndiye shahidina, twalishuhudia hilo. Allah akawaambia antakulu, msije mukaja mukasema yaumal qiyama, siku ya kiyama, inna, hakika sisi, kunna, tulikuwa, an hadha, kutokana na hili, ghafilina, tulikuwa hatulijui. Zinaambia hilo. Na inasemekana kuna riwaya imekuja kwamba zilipohudhurishwa viumbe vyote hapo, binadamu wote, baba yetu Adam akaambiwa kizazi chako ndo hicho wakiona wote wale. Akaona moja inang'ara sana, akauliza, ya Rabbi, mbona inang'ara, huyu nani? Akaambiwa huyu ni kiumbe ambaye atakuja kutumwa mwishoni mwa umma wa mwisho, ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akamuona mwingine, akaambiwa huyu atakuwa Daudi. Akaulizwa huyu Daudi, akauliza Nabii Adam, huyu Daudi ataishi miaka mingapi na huyu Muhammad? Akasema hawa bwana wataishi miaka 60 tu, mimi nimewapa. Ambia ya Rabbi, wewe miaka 60 midogo sana, wape angalau 100, basi umri wangu mie punguza 40 wape. Tupo eh? Ndio maana sasa wafika 100 eh? Ilikuwa ni 60. Akatoa kidogo baba kuwatolea nani? Lakini siku ilipofika naye akwenda kuchukuliwa roho, malaika alipokwenda sasa anaambia Adamu, leo siku imefika. Ambia siku na miaka yangu 40 baki. Akamwambia ushasahau bwana, ulitoa sadaka miaka 40 we. Akakataa, akasema sijatoa mimi. Ndio kawaida ya binadamu, shehe. Binadamu kawaida ya kubisha kukataa. Kile ilipofika akakataa. Akasema sijagawa mimi. Sasa ushagawa bwana. Kwa hiyo leo safari tu. Na wadhkur ya Muhammad, kumbusha Muhammadi, idh akhraja rabbuka, pale alipotoa Mola wako, min aslabi, kwenye migongo bani Adama, ya watoto wa Adamu, dhurriyatahum, vizazi vyao, wa qarrarahum, na akawathibitisha, biithbati rububiyatihi, kwa kuwathibitishia uumbaji wake, bima audaahu, kwa yale aliyowapa, fi fitrihim, katika maumbile yao, min al-iqrari, katika kukubali na kukiri, bi annahu khaliquhum, ya kwamba yeye ndiye muumbaji wao, wa rabbuhum, na ndiyo mlezi wao, qailan lahum, hali ya kuambia wao, alastu birabbikum, si ndiyo muumbaji wenu mimi? Qalu jamia, wakasema wote, bala, kwa nini bwana, anta rabbuna, wewe ndiye muumbaji wetu. Qala, akasema, innama imtahnakum, hakika si vinginevyo nakutahinini, wa akhadhna alaikum almithaqa, na ninachukua kwenu ahadi hii, hatta la tankiru, ili musije mukakataa yauma alqiyama, siku ya kiyama, hujjatallahi alaikum, zile hoja za Allah zilizokupeni kwenu. Watakulu, na mkaja mkasema, innahu la ilma lakum bidhalika, kwamba nyinyi hamuna elimu ya hilo, hamlijui, msije mkasema hivyo. Au takulu, au musije mkasema, ashraka abauna, waliokushirikisha ni wazee wetu, sio sisi, min qablu, hao waliopita nyuma, wa kunna dhurriyata, na sisi tulikuwa ni kizazi tu, min ba'dihim, tuliokuja baada yao, wao tumefata wao, wao ndio walokufuru. Afatuhulikuna, hivi unatuangamiza, bima faala almubtiluna, kwa waliofanya wale wabatili. Au takulu, Au musije mukasema innama, hakika si vinginevyo, ashraka abauna, waliokushirikisha ni wazazi wetu, sio sisi, min qablu, wale waliopita huko nyuma. Wa kunna dhurriyatan, na sisi ni kizazi tu, min baadi, tumekuja baada ya wao. Afatuhlikuna, hivi unatuangamiza ya Rabbi, bima faala, kwa yaliyofanywa, almubtiluna, na wale wabatilifu. Msijeniambia hivyo. Au tahtaju, au msije mkatoa hoja bi anna abaakum humu alladhina, kwamba wazazi wenu ndio ambao nakadhu alahada, waliyetengua ahadi, fa ashraku billahi, wakamshirikisha Allah. Wa annakum kuntum, na kwamba nyinyi mlikuwa mukallidina, mnawafuata tu, liabaikum, wazazi wenu, fima wajadtumuhum, katika yale mliowakutanayo, alaihi, juu yake, mina shirki, katika shirki. Fatakulu, msije mkasema afatuakhidhuna, sasa unatuadhibu ya Rabbana, ya Mola wetu, bima faalahu abauna, kwa yaliyofanywa na wazazi wetu, alladhina abtalu amalahum, ambao wamebatilisha matendo yao, bishirki, kwa kufanya shirki, billahi, kumshirikisha Allah, tuli abaina, wazazi wetu. Msiniambia hivyo, ndio twasema hivyo eh. Wakadhalika nufassilu alayati, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, wa la'allahum yarji'una, na ili wapate kurejea kwa Mola wao. Wakadhalika, na hivi, nufassilu alayati, ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, walaallahum yarji'una, na ili wapate kurejea kwa Mola wao. Kama bayanna alayati, kama tulivyozibainisha aya zetu, fi masiri lumami, katika kugeuka zile nyumati almakdhaba, zilizokadhibisha, kadhalika vile vile nabiyina nubayinuha, kadhalika nubayinuha, hivyo hivyo tunazibainisha lihaulai, kwa watu hawa. Lengo la kuwabainisha nini? Rajaa, kwa kutaraji, an yarji'u, warudi waachane, ammahum alaihi, na yale walionayo, mina shirki, katika shirki, ila tauhidi llahi, waelekee kumpwekesha Allah, wa ibadatihi wahdah, na kumwabudu yeye pekee, kama jaa fil ahadi alladhi qata'uhu, kama ilivyokuja kwenye ile ahadi ambayo waliichukua wao, lillahi, kwa Allah, ala anfusihim, wao wenyewe walimwambia sisi ndio tutakuabudu wewe peke yako. Wallahu alam. Inshallah tufikeni hapa. Kama kuna swali inshallah tuulize. Naam.
Yaani kwamba sisi hapa tumechukua ahadi ya kumwabudu Allah mmoja, lakini kuna wale waliokufa ambao hawakupata kuishi hata kidogo.
Naam.
Je, masuala yao yatakuwaje? Au hawakupata kuweka kuja kuabudu?
Wao ndio hawakufika kwenye kuabudu kwa sababu na ndio ahadi. Ahadi tuliichukua pale kama aliposema Alafu pale pale si ahadi tu. Pale pia tukachukua na mikataba, kila mmoja kuandikiwa nini? Ajali yake, huyu utaishi miaka mingapi, weye utaishi vipi. Sasa aliyekuwa ina maana hakufikia kafa mdogo, maana yake huyo ndio ahadi yake ndio hiyo. Hajamshirikisha Mungu yeye. Ahadi iko pale pale kwamba hajashirikisha. Au sio swali lako sio kufahamu?
Atakuwa wapi katika tuseme sisi katika
Yeye ndo hajafanya dhambi, atakapokuwa wapi atakuwa peponi bila shaka. Kwa sababu hana kosa, hajafanya kosa. Tuko pamoja eh? Allah hamuadhibu kiumbe mpaka afanyeje? Fanye kosa. Na Allah anasema kullu mauludi yuladu ala alfitra, kila mtoto azaliwe anazaliwa kwenye maumbile ya Kiislamu. Fa abawahu, wazazi wake ndio wanaokuwa korofi, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Sawa eh? Ila kuna riwaya inasema kwamba wapo watoto ambao wataingizwa motoni. Tupo eh? Iko pia riwaya hiyo. Watoto gani? Kwa sababu Allah ni mjuzi, alikuwa anajua toka alipomuumba kiumbe kwamba huyu atakuwa hivi. Tutafahamiana eh? Huyu atakuwa hivi, kwamba huyu atakuwa mwema au huyu atakuwa nani? Muovu. Tutafahamiana. Allah elimu hiyo tayari anayo.
Yule mtoto kabla hajamuumba anajua huyu nitamuumba, na nikishamuumba pamoja na muongozo wote nitakaompa na mijumbe wote nitakaompelekea huyu, lakini atakuwa kafiri, atakuwa mbishi na atakufa motoni. Na huyu atakwenda atafanya maudhi we, lakini baadaye atatubia na atakuwa mwema sana, ataishia mwema na atakwenda peponi. Allah ayajua hayo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuna riwaya inasema wale ambao ni kweli wameondoka watoto, tupo eh? Lakini hawa hata kama wengepewa umri Allah anajua wengekuwa makafiri. Sio kama tuko pamoja? Bado narudia tena, watoto, kafa mtoto hajafikia nini? Baleghe, hajafanya kosa, sawa, tupo eh? Lakini huyu Allah anamjua kwamba huyu engempa umri, huyu engeishi, engekuwa kumpita Firauna. Tuko pamoja? Kwa hiyo watoto kama hawa motoni. Tuko pamoja? Na wale waliokufa wakiwa watoto ambao Allah tayari ana elimu ajua kwamba huyu hakufikia baleghe, lakini hata ingefikia baleghe huyu ingekuwa shehe, ingekuwa walii wangu. Manake wale ndio wanakwenda wapi? Peponi. Wallahu a'lam. Inaonekana una jengine, una bii sijui hapo.
Eh?
Una jengine inaonekana, maana una mkono unataka unyanyuke lakini unarudisha chini. Na
Labda niulize kwamba hao wazee ambao wanasema wana matumaini kwamba wale watoto watakuwa ni kikomboleo, labda kwamba wamekufa wachanga hawana dhambi, watakuwa ni kikomboleo chao. Je, na ameenda motoni kwamba alikuwa sio kwa ahadi kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba ni makafiri na
pakitajwa mtoto atakayemkomboa baba yake au mama yake, si mtoto huyo wa motoni ati? Sio mtoto wa motoni eh?
ndio kuna hofu kwamba atakuwa kafa mchanga labda atakuwa.
Ndio tumezungumzaje kwamba kufa uchanga si tatizo, kafa mchanga sawa. Je, ingekuwa huyo ingekuwaje? Tupo eh? Ingekuwa mwema. Huyu ndio atakwenda kumkomboa nani? Mzazi wake. Lakini si kwamba kumkomboa tu akomboke, lazima iwe na huyo akombokeka. Kiswahili hicho. Iwe huyo mzee na yeye anayetaka kukombolewa akombokeka. Ndio ile anasema illa nani wale watakaoombewa waradhiyallahu kaula, Allah aridhie. Sasa wale watoto ambao walikufa wadogo, ambao Allah ajua kwamba huyu ningempa umri angekuwa mwema, watapewa pepo zao, ambao nendeni peponi, shehe wataka mlangoni, kwa mujibu wa riwaya. Sema ya Rabbi, sisi untupa pepo, hatuingii hapa. Mimi si nimezaliwa? Nimezaliwa. Babangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi? Sendi mpaka niingie na wazazi wangu. Sasa shekhe, wazazi kama maombeleka ndio kweli, lakini umfanya ukorofi shekhe, atakwenda kwa lazima, akitaka sitaki. Tageuka yule jamaa alisema aliyehusia, Kuna mmoja alihusia. Sema mimi nikifa bwana sijui nipelekwe kwetu, nikazikwe kwetu na kwao mbali. Tupo eh? Sikupelekwa kwetu, mkinizika hapa hapa kaburini siingii. Nitavimba. Watu wakaambia utaingia kwa fimbo. Alipoona kumzika wakamzika, sasa shida bwana tukupeleke huko tukuzika hapo, akasema kaburi wanamzika kweli, kavimba, tia fimbo. Sio kwa mbishi, sio unapigwa bwana. Alirudi akaingia kutaka asitaki. Msiniulize kitabu gani hadithi. Sawa. Sasa ndo mfano huo shekhe. Huyo mtoto hata kama tayari kaishapewa pepo, akasema ya Rabbi, wazazi wangu nataka waje, siingii mimi kama sijaingia nao. Wazazi wenyewe hawana sifa ya kuingia shekhe. Tupo eh? Hawaingii, na yeye ataingia kutaka asitake, mtoto atamwacha mzee wake. Lazima iwe yule mzee ana sifa ya kufanyaje? Ya kuombewa. Lakini mtoto ambaye kafa mtoto, tumesema kwa mujibu wa hiyo riwaya, lakini yeye Allah ajua kwamba huyu lau engeishi engekuwa kafiri, huyo hamkomboi baba yake wala mama yake, maana yeye mwenyewe motoni, labda naye akawatia huko motoni. Ndio kama kile kisa cha Nabii Musa na Al-Khidri, Alipomkuta yule mtoto Khidri akamuua. Nabii Khidri alipewa na Allah miongoni mwa elimu, alipewa elimu ya kujua kama kujua kwamba huyu atakuwa hivi, pia alimpa. Alishamjua kwamba huyu mtoto huyu akikua huyu atakuwa vurugu. Tupo eh? Kwa hiyo unaona kafanya kosa kamuua, kaua, si ndio? Kwani kuua kafiri dhambi?
Tena kafiri nye harbi. Ati jamani, wazazi wake ni mashehe wazuri wa cha Mungu, wakana abuhuma salih, ndio fakhashina an yurhikahuma rabbuhuma tughyanan wa kufra. Sema alichoogopea kwamba wale wazee walikuwa hawana mtoto, ni yule tu wampenda kupitiliza, na ajua mtoto akipendwa shekhe adeka kupitiliza. Halafu mtoto wenyewe Hidri keshamjua kwamba hili toto litakuwa kafiri katili na lapendwa sana, na wazee wake ni wema, watawaburura wazee kwenye maovu. Kwa si tatizo yeye kwenda motoni, yeye naende atawapeleka na wengine ambao maskini ni wema. Akasema asadu dharia, si ndio? Kazuia janga, huyu kafiri acha niondoe kabisa, Allah atawabadilishia, atawapa mtoto mwingine mwema. Wallahu a'lam. Na kupimanisha nguvu tupo eh? Zote mbili zina nguvu na hakuna sababu ya kupiganisha nguvu, kwa sababu kila mmoja yazungumza chake hapo. Tupo eh? Kila mmoja yazungumzia chake. Kuna riwaya inazungumzia hawa watoto wadogo ambao wamekufa wadogo, lakini wengekuwa wema peponi. Ile inazungumza peponi ni yazungumzia hawa, haiwazungumzi wale wa upande wa pili. Tupo eh? Na ile nyingine inazungumza watoto wadogo ambao wamekufa wadogo, lakini lao wengekuwa watu wazima, wengekuwa wakorofi motoni. Kwa hiyo ni riwaya mbili ambazo kila moja yazungumza watu wake, hazipingani. Kwa kuwa hazipingani, hatuna sasa kusema ipi yenye nguvu ili tuiache ile kwa haina nguvu, sio? Zote kila hazipingani, kila mmoja azungumzia upande wake. Na ni sawa sawa ufahamu uliofahamu kwamba na hata watu wazima ni hivyo ndivyo. Tupo eh? Na hata yule bwana mkubwa yule Ibilisi laanatullahi alaihi, tupo eh? Kuna siku inasemekana Nabii Musa alayhi salam unajua Nabii Musa alikuwa kidogo mdadisi sana. Alikwenda akalalamika kwa Allah, akamwambia Rabbi, huyu Ibilisi lakini pengine umemlani tu huyu, pengine ingetubia huyu, namuombea mie. Akaambia Musa, sikiliza, huyu mie nishamjua mapema huyu. Tupo eh? Na hata tokea kule nyuma kisa chake sio kukizungumza huko nyuma, nakumbuka. Huyu Musa pamoja na yote, huyu hakubali hata vipi, na kama huamini kamwambie kwamba mimi, akasujudu kwenye lile kaburi la Adamu. Akisujudu mimi basi nishamsamehe. Akaenda akamwambia, sikusujudu aliyokuwa mzima nikasujudie marehemu alo. Kuonyesha kwamba elimu kwamba huyo mtu je ndio hivyo. Na kuwe hivi si maana yake kwamba Allah awaonea viumbe hivyo, kwamba yeye ndio kawalazimisha waende motoni. Pia tufahamiane kwamba ile kusema kwamba Allah ajua kwamba huyu hata ingekuwa mkubwa ingekwenda motoni, tupo eh? Kwamba sasa ina maana yeye ndio anamlazimisha ende wapi? Motoni. Ni yeye kwa ubishi wake. Ile ni elimu tu, si yeye mpeleka lile. Ni kama vile wewe pengine umesomea kitu fulani eh? Umesomea kitu fulani, pengine umesomea engineer, unapewa nyumba, unaambiwa bwana, tuhitaji nyumba ya ramani hii hapa. Basi we kwa elimu yako unakaa chini unaifanyia mahesabu, alafu unakuja kusema hii nyumba itaishia gharama yake milioni kadhaa. Tupo eh? Na hii nitakukabidhi mwezi kadhaa. Ushajua mwenyewe kwa elimu yako kwamba itakwenda hivi, bimu itachukua nini na nini na nini, kokoto ngapi, nondo ngapi, kila kitu wakijua kwa elimu kwamba hichi kitakuwa hivi na kitaifia hivi. Au umetengeneza pengine kitu chako alafu unajua kwamba hichi kitakuwa hai kwa muda fulani, unaandika si manufacture sijui tarehe ngapi, expire date tarehe fulani. Ushajua kwamba tarehe fulani kitafanyaje. Si wewe ndio unayekiharibu hivyo, hauna kiharibu wewe. Sijui kama nafahamika. Wewe ndio unakiexpirisha au lakini unajua kwamba chende chendavyo hichi kitaishia tarehe fulani, wala hukifanyii wewe maharibiko kwamba kiexpire. Ile ni elimu. Kwa hiyo kusema kwamba Allah kashajua kwamba huyu atakwenda motoni si maana ya kwamba yale maovu Ndio kesha fanyishwa na Allah yafanye. Kwa hiyo Allah akamfanyisha yale, ampeleka motoni, amuonea, kama vile wanavyoamini baadhi ya kuna kundi moja linaamini itikadi hizo ambazo kuwa Allah atuhifadhi na hizo itikadi hizo. Wallahu a'lam. Tayari Shamisi eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.